Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia GA Infotech TV. Siku ya leo tunaenda kujifunza kipengele cha system disk. Upo umuhimu mkubwa wa kuweza kujifunza system disk. Kwanza, system disk ni part ya hard disk ambayo unakuta inakuwa inabeba vitu vyako vyote ambavyo unakuwa vinafanyika kwenye kompyuta. Na hii ni sehemu muhimu ambayo huwa inatunza vitu vya muhimu na vitu vyote ambavyo unakuwa unavifanya vinakuwa vinarekodiwa hili. Na ili kwenda kudhibitisha hili, ili uweze kudhibitisha hili, unaenda katika sehemu ya utaenda kwa kutumia run au uta search command prompt. Kwa hiyo utakapo click kwenye run utakuja kuona kwamba upati hapa nikisema kwamba reedit, utaona kwamba reedit, yani edit your system. Nikisha run unaona kinachotokea, yani hii ni mojawapo ya part ambayo inakuwa inabeba nini? Computer system. Sasa hizi computer system zote zinapatikana kwenye kitu ambacho kinaitwa system disk. Hata nikija kuangalia hapa mfano kwenye heki machine hapa, nitakapobonyeza hapa kwenye heki machine, nikija kwenye softwares, unaona kwamba software zote tunakuta ambazo ninazo kwenye PC yangu zote ziko installed. Ndio maana tunasema kwamba ni muhimu sana kuweza kujifunza hiyo system disk. Sasa system disk kwa nini tuweze kuitenganisha sasa pamoja na disk nyingine? Kwamba cha muhimu na umuhimu wa kuweza kuitambua system disk. Hapa zungumzia system disk, utakapokuja kwenye PC yako, nikiklik kwenye this PC utaangalia nikija mahali hapa, hii system ambayo inaonyesha kadude fulani kama ka start button hapa. Sasa hii ambayo inaonyesha ndio ambayo inaitwa system disk. Muhimu kubwa kuweza kujifunza system disk, tuna avoid kwamba usije ukafuta vitu kipindi utakapokuwa una install Windows, ufute vitu vyako. Lakini kitu cha pili inakusaidia kutambua kwamba ni space gani ambayo kama inatosha kuweza kureplace, kama unahitaji ureplace, lakini kama unahitaji kuformat ili uweze kutambua kwamba kama space haitoshi unaweza kuformat. Vyote hivyo tutaweza kuviona tutakapokuwa tunafanya Windows installation. Kikubwa subscribe, like, comment, tuzidi kuwa pamoja. Asante.